Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuendelea mbele, kikaja kiwingu kikamfunika, akasujudu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola wake akasema naye akamwambia, ya Muhammad, akaitikia labbaika ya Rabbi, sal tu'ta, omba unachotaka utapewa. Kwa hivyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu na Mwenyezi Mungu akamsemeza, hamuoni lakini vile anasikia sauti namsemeza. Akataja mambo mengi kwamba Nabii Ibrahimu umempa hivi, Nabii Musa umempa hivi, Nabii Daudi umempa hivi. Kwa hivyo na mie naomba unipe jambo lolote lilokuwa kubwa mie na umati wangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa, jambo la kwanza yeye kachaguliwa Habibullah, kwamba kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kisha akaambiwa nimekuleta duniani kwa watu wote. Nabii Musa kaletwa kwa watu wa kundi la Bani Israil, na wako mitume mbalimbali, kila mtume aliyokuja kaletwa kwa nchi maalum na watu maalum, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwa watu wa dunia nzima. Kisha kaambiwa jina lako limenyanyuliwa, akitajwa Mwenyezi Mungu unatajwa na wewe baada ya jina la Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waadhini wote wanasema hivyo. Hiyo ni katika mambo makubwa sana aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaelezwa mambo mengi aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaambiwa na jambo lilozidi leo, unapewa sala 50 uende ukasali wewe na umati wako. Ilikuwa matarajio sisi sio kusali kutwa mara 5, tunasali kutwa mara 50. Ukishasali pale pale unakwenda kidogo, jai kufika nje, Allahu akbar, muadhini anadhini tena unarudi. Ilikuwa tuwe tunasali mara 50 katika kutwa yetu. Kwa hivyo akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi sasa kutoka kule juu mpaka akateremka pale alipo Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia, nenda kaombe, hawaziwezi sala 50. Hawa watu wa Bani Israili walipewa sala mbili tu, asubuhi na ya usiku, na zimewashinda. Nyie 50 mtaziweza wapi? Rudi kwa Mola wako ukaombe. Akarudia pale penye kiwingu kilichomfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba, akapunguziwa sala 5. Akarudi mpaka kwa Nabii Musa akaambia zimekuwa 45, nashukuru tumepunguziwa. Akaambia la, hawaziwezi. Akawa anakwenda akirudi mpaka mwisho zikabaki hizi sala 5. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeshaamua sala hizo 5, na kila sala moja itakuwa thawabu zake sawa na sala 10, 10 mara 5 50, itakuwa ndo zile zile 50 ulioambiwa mwanzo. Kwa hivyo wewe na umati wako nendeni mkatekeleze hizi sala 5 zenye thawabu za sala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika njia kuwa anateremka sasa kuja duniani, lakini zile sehemu zote alopita malaika wanamwambia jambo kubwa binadamu mufanye, kutolewa damu, kusafishwa. Wote binadamu washikamane na jambo katika mwaka mzima, asikae mtu ila afanye mpango wa kusafisha damu yake. Watu zamani wanasema kupiga chuku, kitu muhimu, inawekwa chombo kinanyonya damu ile katika magoti au katika miguu, katika mabega, sehemu zote wanazojua watu, ile inasafishwa damu, inatolewa mbovu katika mwili. Hili ni jambo kubwa katika matibabu. Malaika wote wanamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie binadamu duniani wafanye jambo hilo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka na kuja zake duniani, akaagana na wote wale aliowaona mpaka akafika katika mbingu ya kwanza, akateremka. Ndipo wengine wanasema hapa ndipo alipokuja akasali ile sala ambayo ni sala ya alfajiri. Walipokisha sali akaondoka na safari na yule mnyama Buraka aliyokuwa akafungwa pale, wakapanda anarejea Makka. Njiani akapishana na watu, akawapita watu chungu nzima wenye ngamia na misafara yao. Ngamia wengine Wakenda mbio wakatawanyika kwa mshituko wa ule mvumo unaokuja ule mnyama Burak aliopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ngamia wakavunjika miguu, kuna watu vyombo vao vina maji ndani yake. Aliteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa kidogo, alafu akaendelea na safari, akaenda mpaka akafika msikiti wa Makka pale pale alipokuwepo alipochukuliwa mwanzo. Kafika alfajiri mapema, akakaa kitako anafikiri yale aliyoyaona na kama mwenye huzuni. Akaja mjomba wake anaitwa Amr bin Hisham. Amr bin Hisham kwa jina la umaarufu anaitwa Abu Jahl, alikuwa mkubwa yeye wa kuabudu masanamu na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja akamwambia Muhammad, mbona uko hapa leo alfajiri hii umekaa kimya namna hiyo, kuna neno lolote? Akaambia lipo neno. Neno gani? Akaambia nimepelekwa jana usiku, nimepelekwa msikiti wa Al-Aqsa. Si ajabu, lakini umerudi leo, maana umekwenda jana usiku kabla kwa kuja pambazuka umerudi. Akasema hii leo si kweli, itakuwa uongo, kwa sababu sisi tunachukua miezi miwili kwenda, wanakwenda mwezi mzima kwa ngamia, alafu wanarudi kwa ule ngamia mwezi wa pili. Wewe umekwenda mara moja, hapana kitu namna hiyo. Ilikuwa ajabu wakati ule. Ama kwa leo si ajabu, anaweza kuingia mtu ndani ya ndege akaenda mara moja halafu ikarudi. Kwa hivyo siku zile ilikuwa jambo la ajabu kabisa. Akamwambia, nitawaita watu wako wote waje wakusanyike, uwaeleze tujue kama kweli umekwenda au si kweli. Kwa hivyo Abu Jahl akatoka akapiga ukelele kuita watu. Hivi sasa ukikaa pahala ukapiga kelele kuita watu, kwa mfano kama hivi usiku, hawasikii wala haji mtu. Kuna ma TV yananguruma, ma radio, kuna masimu na watu wameshughulika. Siku hizo ilikuwa hapana mambo kama haya, kulikuwa kimya usiku na mchana, kimya kabisa, dunia iko kimya, hakuna ghasia, labda pana ng'ombe mmoja analia kule au punda, basi kulikuwa kimya. Kwa hivyo ukipiga kelele, umepanda kwenye nyumba juu au kwenye mlima au kwenye mti, ukaita watu njoni, watu mji mzima wanasikia ile sauti, wanakuja. Kwa hivyo Abu Jahli akawaita watu, akaambia, haya Muhammad, sema umekwenda wapi? Akaeleza. Alipoeleza kwa nimekwenda safari ya mbinguni, hakutaja, kataja nimekwenda pale msikiti wa Al-Aqsa au Baitul Maqdis kwa jina jingine. Alipotaja hivyo, kuna watu wanapiga makofi, wengine wamekamata vichwa vyao wanastaajabu. Huko mahala mbali watu wanakwenda, wanaondoka mwezi mzima kwenda na mwezi mzima kurudi. Sasa hivi wewe unasema umekwenda mara moja, kwa hivyo si kweli. Na kama kweli tunataka ushahidi, wako wenzetu wamekwenda na misafara yao huko, hatujui watarudi lini. Hujapishana nao njiani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mmewapita watu wana misafara ya ngamia na wanarudi. Ukamwambia tuambie watafika lini hapa? Akasema watafika siku ya Jumatano. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikawia kusema inshallah. Ilipofika ile Jumatano wakakaa wanangojea sasa misafara yao. Basi ikawa inakwenda jua linakuchwa, manake likizama jua itakuwa Jumatano imekwisha mchana wa Jumatano ule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akalijalia jua limesita vile vile, halendi, miujiza ile, mpaka ule msafara ukafika. Wakahoji ati nyie mlikuwa na hivi na hivi na hivi. Akasema kapita, tukasikia sauti yake Muhammad, akasema salamu alaikum, tukasema hii sauti ya Muhammad. Kwa hivyo misafara hii imekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia basi kwa ufupi, wewe ni mchawi, hatukusadiki kama uliyaona mambo haya yote, hatukusadiki. Wakamkatalia watu wote isipokuwa Sayyidina Abubakar Siddiq, yeye ndo alikubali, akasema mimi namsadikisha kwa yote aliyoyaona, na zaidi ya hayo mambo ya mbinguni yanataja, mimi ninamsadiki, sikwambii hili la duniani. Kwa ufupi hapa tumemaliza hichi kisa cha habari ya Isra na Mi'raj. Tumeelezana kwa ufupi kiasi ya kukumbushana kwamba jambo hili lilitokea katika huu mwezi wa Rajabu, na inasemekana usiku kama leo wa mwezi 26 wa Rajabu.